Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni kimbilio. Tumekusanyika tena Jumatatu hii, umetupa nafasi ya kuwepo tena kwa mara ya tatu. Tunakushukuru kwa kibali, lakini asante kwa utayari wa watoto wako. Tunapoenda sasa kujifunza, tunaomba neema yako iwe juu yetu. Fundisho hili likawe lenye faida, lenye kujenga. Katika jina la Yesu, fahamu zetu zikafunguliwe ili Bwana tupate kuwa huru. Neno lako linasema nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Asante kwa sababu maandiko yanatuambia wewe ndiye Mungu tufundishaye ili tupate faida. Ninakutukuza kwa ajili ya fundisho hili, kwa ajili ya somo hili. Tunaamini litakuwa la manufaa. Yohana sura ya 6 mstari wa 63 unasema, Roho ndiye iletaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowapa ni roho na ni uzima. Kwa hiyo kwa neno hili tutapata uzima, kwa neno hili tutajaa na roho. Zaburi 119 mstari wa 105 nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Nami Mungu ninaamini kwa neno hili wapo watu watapata nuru. Kwa neno hili wapo watu watapata njia ya kuielekea katika biashara, katika kazi, katika hali zao za kiroho, katika familia, kila mmoja akapate nuru. Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lako kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Nami ninaamini katika neno hili wapo watu wataponywa fahamu zao, miili yao na mioyo yao. Asante Kristo kwa sababu yote yako dhahiri mbele zako, sawa na Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena likali kuliko upanga wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Vitu vyote viko dhahiri mbele zake, wala hakuna kilichojificha. Nasi tunaamini kwa neno hili utaenda kujibu mawazo na makusudi ya mioyo ya watu. Tunalibariki jina lako Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya neno hili, asante kwa maarifa haya unayoenda kutupa, katika jina la Yesu, amen. Basi tuketi, wana wa Mungu. Sikiliza sasa kichwa cha somo mpendwa wangu, ili iwe rahisi kunielewa. Nafasi ya uzao, nafasi ya uzao na urithi. Nafasi ya uzao na urithi. Nafasi ya uzao na urithi. Nafasi ya uzao na urithi inayopatikana kwa agano, inayopatikana kwa agano lililotokana na sadaka. Nafasi ya uzao na urithi inayopatikana kwa agano lililotokana na sadaka. Hebu sema nafasi ya uzao. Sijakusikia, tupo wengi. Sema tena, nafasi ya uzao na urithi inayopatikana kwa agano lililotokana na sadaka. Sawa. Kwa hiyo kuna terminology kama tatu hivi kwenye somo letu ambazo hizo lazima tuziangalie. Kwanza uzao, pili tutaangalia eneo la urithi, tatu tutaangalia eneo la agano. Sadaka tutaizungumzia sana, tutaizungumzia tu in general, lakini tutaangalia urithi, tutaangalia uzao, tutaangalia na agano. Labda nianze kuzungumzia kwanza kipengele cha urithi na uzao, si ndio wapendwa wangu? Urithi na uzao. Tunachojua kwenye jamii zetu nyingi, urithi wa mtu Unategemea nafasi yake ya uzao. Yaani mimi nikiwa naitwa Mkumbo, wewe unaitwa Mwasakafyuka labda kwa mfano. Haiwezekani wewe Mwasakafyuka ukasikia Mkumbo baba yangu mimi amefariki, ukaja kudai urithi, kwa sababu nafasi ya urithi inatokana na nafasi ya uzao. Aina ya uzao uliotokea inaamua aina ya urithi utakaokuwa nao. Ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho vivyo hivyo. Aina ya uzao ulionao katika ulimwengu wa roho inaamua aina ya urithi ulionao katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili vile vile, nafasi ya uzao ulionayo ndio inaamua nafasi ya urithi utakaopata katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ilivyo na katika ulimwengu wa roho ni vivyo hivyo. Nafasi ya uzao ulionayo inaamua nafasi ya urithi. Sasa haya masuala mawili ndio tutayaangalia kwanza, yanatupeleka kwenye agano. Tutaangalia haya mawili ambayo wenyewe ndio yatatupeleka kwenye agano. Hatuwezi kuzungumzia agano wakati tunataka tuzungumzie kwanza uzao na urithi. Kwa hiyo tutaangalia kwanza uzao na urithi, alafu ndio tutakuja kuunganisha kipengele cha agano pale, ambalo agano lenyewe linatengenezwa na sadaka. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mwanzo 15. Tunapoanza kunyambua sasa sehemu ya kwanza ambayo inaitwa uzao na urithi. Mwanzo 15 1 mpaka 4, maandiko anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Umesikia sentensi vizuri eh? Abrahamu ametoka akiwa na miaka 75 kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo, na ameenda mpaka nchi ambayo ameapiwa na Mungu, na akaambiwa nitakupa wewe na uzao wako nchi hii. Lakini Abrahamu aliwahi kununua mtumwa aliyekuwa ametelekezwa, akamlipia, alikuwa anadaiwa. Abrahamu akamnunua. Yule mtumwa alikuwa anaitwa Eliezeri. Hebu sema Eliezeri. Na Abrahamu alimfanya huyu kama mtoto wake, kama mtu wa nyumbani mwake, ameshakaa naye sana. Kwa hiyo akamwambia Mungu, mimi ninaenda zangu sasa na hujanipa uzao, kwa hiyo huyu mtumwa wangu ndiye atakayenirithi. Mungu akamwambia hapana, kanuni haiko hivyo. Kanuni iko hivi, anayetoka kwenye kiuno chako, yule wa damu yako ndiye anayetakiwa arithi, huwezi kumpa huyu. Lakini Ibrahimu alikuwa na sababu. Sababu yake ameshakuwa mzee, amezeeka sasa, haoni wala matarajio yoyote ya mtoto, haoni tumaini lolote. Mungu anamwambia hivi, hapana, urithi unategemea uzao. Kwa hiyo kama nilikwambia nina nchi nitakupa urithi, maana yake kuna kipengele cha uzao nimekuandalia. Hata kama unaona kimechelewa, too long is not forever. Kwa hiyo we subiri tu, anayetoka kwenye viuno vyako. Hii sentensi inatuhakikishia kwamba kwanza, Mungu anatamani kila asiye na mtoto apate mtoto, jambo la kwanza. Lakini kila aliye na mtoto apate kitu cha kumwachia mtoto kama urithi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hiyo ni ulimwengu wa mwili, lakini na ulimwengu wa roho uko hivyo hivyo. Nafasi ya urithi inategemea nafasi ya uzao. Kwa hiyo kuna watu utawaona kuna vitu wanaenjoy kwenye ulimwengu wa roho. Sababu mojawapo ni kuijua nafasi ya uzao walionayo. Kuna watu utawaona Kuna vitu hawaenjoy katika ulimwengu wa roho kwa sababu hawajajua nafasi walionayo ya uzao. Ukishajua nafasi ya uzao, ni rahisi kujua nafasi ya urithi. Twende sehemu ya pili. Sehemu ya pili tutaangalia ufahamu juu ya nafasi yako ya uzao inavyoweza kukupa urithi. Ufahamu juu ya nafasi yako ya uzao inavyoweza kukupa urithi. Kwa sababu unaweza ukajua wewe ni mzao fulani, lakini ukashindwa kutumia hiyo nafasi kupata urithi. Unaweza ukawa unajua wewe umeokoka na mtu aliyeokoka ni mwana wa Mungu, lakini ukashindwa kutumia hiyo nafasi kupata urithi, ila unajua wewe ni mzao wa Mungu. Sio kama tunaelewana vizuri? Unajua kabisa mimi ni mzao wa Ibrahim, lakini ukashindwa kuitumia hiyo nafasi ya uzao wa Ibrahimu kupata urithi. Kwa sasa tutaangalia namna ya kuitumia, ufahamu utakaopata kutumia nafasi ya uzao uliokwisha kuijua ili uweze kupata urithi. Kwa sababu hata kwenye familia mnaweza mkazaliwa wengi, lakini mzazi akapeleka urithi sehemu moja. Wapo wazazi wanafanya hivyo na wana sababu. Kinachowakosesha hawa wengine urithi hata kama wamezaliwa na baba huyo huyo ni kwa sababu kuna ufahamu walikuwa hawana juu ya uhusiano uliopo wa kubadilisha uzao kuupeleka kwenye urithi. Amen. Haya, fungua sasa kitabu kile cha, tuangalie kitabu kile cha Luka. Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka tuangalie sura ya 15. Luka sura ya 15. Tasoma mistari kadhaa. Luka sura ya 15. Tutasoma mstari wa 11 mpaka wa 15. Hiyo Luka 15. Tutasoma 11 mpaka 15. Kumbuka tunachokiangalia sasa, tunaangalia ufahamu ambavyo unaweza ukatumia nafasi ya uzao kwa ajili ya kupata urithi. Kwa tutaangalia Luka hiyo sura ya 15, tutaangalia mstari wa kwanza mpaka wa 11 mpaka wa 15, alafu tutaruka tutaangalia wa 17 mpaka wa 20. Wa 17 mpaka wa 20. Alafu tutaruka tutaangalia wa 25 mpaka wa 32. Ukipata muda wewe utaisoma yote kwa mtiririko, lakini mimi nitaisoma hivyo kwa sababu ya muda, ili tumewahi kuanza pia tuwahi kutoka. Luka sura ya 15 mstari wa 15 wa 11 mpaka wa 15, alafu wa 17 mpaka wa 20, alafu wa 25 mpaka wa 32. Tayari umeshaiandika mpendo wangu. Na kusomea sasa, na wewe fuatilia kwenye Biblia yako. Kuanzia mstari wa 11, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hebu sema akawagawia. Rudia tena, akawagawia. Sasa sikiliza vizuri sentence inasema. Kule juu inasema hivi, alikuwa na wana wawili. Mdogo ndo alienda akasema hivi, nipe mimi, sio tupe mimi na kaka yangu. Nipe mimi sehemu inayoniangukia. Lakini kwenye mgao baba yake hakumpa mdogo peke yake, akawagawia wote wawili vitu alivyokuwa navyo. Naomba ukalili hilo eneo, ni la muhimu sana. Utakuja kuelewa huko mbele nafasi ya uzao na urithi inayopatikana kwenye agano kwa njia ya sadaka inavyofanya kazi. Angalia anavyoendelea. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Tuishie kwanza mstari wa 14, alafu turuke wa 17. Angalia wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, babaye yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Mstari wa 25. Twende mstari wa 25. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako Amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba unisikize kwa makini kidogo. Nataka tuwachukue hawa watu watatu wote tuwaweke mezani, alafu tuanze kuwajadili. Jambo la kwanza tutakalogundua kwenye hiyo mistari ni hili, liandike kwenye daftari yako, Mungu atakavyokusaidia. Ila mimi nililiandika hivi: nafasi ya urithi huwa inapatikana si tu kwa uzao, lakini pia kwa ufahamu. Narudia tena, nafasi ya urithi huwa inapatikana si tu kwa uzao, lakini pia kwa ufahamu unaokuwa nao juu ya uhusiano uliopo kati ya uzao na urithi mahali ulipo. Kwa hiyo nafasi ya uzao ni ya urithi haipatikani tu kwa kujua wewe ni mzao gani, lakini pia kujua ndani ya huo uzao kuna bebwa urithi. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia vizuri, mwana mdogo alilijua hilo. Alijua kwamba mimi kama mtoto wa baba nina nafasi yangu kwenye familia. Kwa hiyo alipoenda kwa baba yake akamwambia, baba, mimi nimekuja hapa, nipe cha kwangu kinachoniangukia mimi. Hakumsemea na kaka yake, wala hakusema baba, tuandikie mirathi mapema ili ukifa isije kaleta shida. Akasema, mimi nimekuja baba, naomba sana nipe sehemu yangu mimi inayoniangukia. Baba yake akagundua kwamba huyu amekuwa na akili. Watu wengi sana wanamjaji mwana mpotevu baada ya kutumia alichokuwa nacho. La hasha, tumwangalie kabla kwanza hajatumia. Alikuwa na akili, alijua kwamba hapa kuna mali yangu, kwa hiyo chukua chako mapema. Baba, mimi naomba nipe mali yangu. Sasa huyu unachomwangalia sio tu alijua yeye ni mtoto wa baba, ila pili alijua kitendo chake cha kuwa mtoto wa baba kuna kitu anapata. Unaelewa vizuri Mkristo? Sio Wakristo wengi wanajua kitendo chao cha kuwa watoto wa Mungu kuna kitu wanatakiwa wapate. Kwa hiyo ndiposa unakuta aliyeokoka na asiyeokoka ofisini wote wanafanana. Mwana wa Mungu na asiye mwana wa Mungu ofisini wote wanafanana. Uwezo wao wa ufahamu, delivery yao wanayofanya. Mkristo na asiye Mkristo wote wanafanana. Kwa nini? Hawa wamepewa nafasi ya uzao, lakini hawajajua ndani ya ule uzao kuna nini. Labda ngoja niseme hivi. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa Our Covenant with God. Ni kadogo sana, kadogo sana, yani kadogo kama kiganja changu hivi. Kanaitwa Our Covenant with God. Kimeandikwa na mwandishi mmoja kule Marekani anaitwa Kenneth Copeland. Kenneth Copeland. Kitabu kidogo sana kinaitwa Our Covenant with God. Sasa angalia, ndani mle anashuhudia, anasema hivi, watu wengi hawajui ndani ya agano kuna vitu vinapewa, kuna bonus ndani ya agano. Anakwambia mtu mmoja alikata tiketi ya meli kutoka Marekani kwenda Uingereza. Alipokuwa kwenye ile meli, mchana hakula chakula, usiku hakula chakula, asubuhi hakula chakula. Lakini ilikuwa kile ikifika muda wa chakula, yeye anaenda mgawani na yeye anakaa pale kwenye ile restaurant, anafungua mfuko wake, anatoa mkate, anakula. Kumbe baharia mmoja anamwangalia sana movement zote, mpaka mchana wa kesho yake walipofika, akamwambia, samahani, kuna jambo lolote tulikukwaza? Akasema, lipi? Akasema, nimekuona hukula. Akasema, rafiki yangu, sio kazi rahisi kwa kweli, sikuwa na hela ya kula chakula kizuri kama kile wanachokula watu wengine kwenye meli. Akamwambia, hebu leta tiketi yako.
Akampa tiketi, akamwambia, mbona ona tiketi yako ililipia pamoja na chakula. Kwa hiyo anakula mkate, anajua ni abiria kwenye meli, lakini hajui ndani ya ile tiketi aliyokata kwenye meli kuna bonus ya chakula, kuna buffet. Sasa ni Wakristo wengi wapo namna hiyo, wanajua wanampenda Mungu, wanamtumainia Mungu, wanamheshimu Mungu, wanamwamini Mungu, lakini hawajui kile kitendo cha wao kupewa nafasi ya kuwa watoto wa Mungu, ndani yake kuna bonus mle ndani. Sasa kwa sababu wasijui, hawadai. Tunaelewana vizuri wa Kristo? Tanielewa taratibu, usijali. Tunaelewa taratibu hivyo kidogo kidogo. Lakini hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili nataka uangalie, angalia kitabu cha Yohana ili uone umuhimu wa kujua kwenye nafasi yako ya uzao kuna urithi. Natamani ukitoka kwenye ule mlango, ile tu umeitwa Mkristo, unamwamini Mungu, mahali popote unapoenda lazima ujue wewe kuna kitu umeongezewa cha ziada ambacho wengine hawana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia sasa Yohana sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 23. Nikuonyeshe umuhimu wa kujua na kwamba urithi haupatikani tu kwa wewe kuwa mzao, lakini urithi unapatikana kwa kujua kwamba ndani ya uzao kuna urithi. Na nitakwambia maombi ya kuomba baadaye ili kwamba urithi wako uweze kuupata. Yohana 5 mstari wa 19 mpaka 23. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendao yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye muonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba tena awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na mwana awauisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Sijui kama Wakristo wengi wamewahi kusoma hiyo passage na kujipersonalize kwenye nafasi ya kuwa wana wa Mungu, alafu wakaona vitu vilivyo kwenye passage hii kwamba kwanza, namba moja, kama watu wanavyomheshimu Baba wanatakiwa wamheshimu na mwana. Na maandiko yanatuambiaje? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu au wana wa Mungu. Hawawezi kukuabudu, labda nirudie tena, hawawezi kukuabudu ila wanatakiwa wakuheshimu. Mungu anastahili ibada pia na heshima. Watoto wake wanastahili heshima, kwa sababu maandiko yanatuambia hivi, kama vile wanavyomheshimu Baba wanatakiwa wamheshimu na mwana. Vivyo hivyo kwa mwana wa Mungu kuna namna, kuna heshima unapewa wewe kuitwa mwana wa Mungu. Na maandiko yanasema hivi, Baba hata hukumu watu, hiyo kazi amemwachia mwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye nchi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye ofisi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye ukoo, wala Mungu hana haja ya kuvizungumzia. Wewe ndio unatakiwa uviseme vimalizike wakati wewe umeshasema. Da, hii knowledge ni nzito eh. Nimepata ushuhuda mmoja, mtumishi mmoja alikuwa anashuhudia. Anasema kuna mchungaji mmoja kule Nigeria alikuwa anaabudia kwenye shule. Wanaabudu kwenye shule tu ya msingi. Siku hiyo wakati wamekuja kwenye ibada ya Jumapili, yule mtumishi anashuhudia na kwambia wakakuta lile kanisa limefungwa. Alipoanza kushuhudia hivyo yule mchungaji kwenye video fulani, nika concentrate kusikiliza. Anakwambia mchungaji alipokuja akasema mbona ibada haijaanza? Akasema pamefungwa. Vipi? Akasema mkuu wa shule amefunga. Akasema kwani yupo? Akasema yeye yupo, yuko ofisini. Anakwambia yule mchungaji alipoingia ofisini hakuongea na mkuu wa shule. Aliingia ofisini akamsalimia, akaenda pale alipokaa mkuu wa shule kwenye kiti, yeye akakaa nyuma yake. Alafu akambandika mkono juu. Akanena kwa lugha kama dakika 10 hivi bila kuongea chochote. Alipomaliza akasema, samahani mkuu, nimechelewa ibada, naona pamefungwa. Mkuu alisema pamefungwa kwani? Pamefungwa. Akatafuta funguo kwenye drawer, akatoa, akaenda akafungua, ibada ikaendelea bila kumwambia chochote. Sio kama unanielewa vizuri mpendwa. Kwa sababu maandiko yanatuambia kama vile unavyomheshimu Baba, unatakiwa na wewe kuna nafasi wakupe ya kukuheshimu. Hawezi kukuabudu. Wewe sio Mungu. Hatuwezi kukaa kwenye cheo cha Mungu, lakini kuna heshima kama Wakristo lazima tuipate. Na Biblia inasema hivi, yeye Baba hahukumu, ametupa hiyo nafasi sisi, kwa sababu kwenye nafasi ya uzao Kuna kaurithi unapewa, na moja ya urithi ni mamlaka. Na ndio maana mtoto wa bosi huwezi kumtesa. Tunaelewana vizuri wa Kristo? Haya, twende sehemu ya pili. Kwamba tumejua sehemu ya kwanza kutokana na habari ya mwanampotevu yeye na kaka yake. Tumejua kwamba kwenye uzao haupati tu urithi mpaka ukatambua kwamba kwenye uzao kuna urithi. Sehemu ya pili inasema hivi: ufahamu wa nafasi ya uzao na urithi inatakiwa uendane na ufahamu wa nafasi ya matumizi ya uzao na urithi. Ngoja nirudie tena. Ufahamu wa nafasi ya uzao na urithi. Hiyo sehemu ya kwanza. Ufahamu wa nafasi ya uzao na urithi inatakiwa iendane na ufahamu wa matumizi ya nafasi ya uzao na urithi. Nitaifafanua vizuri, sijali. Nzito hii. Ile ya kwanza tulisema hivi, urithi haupati bila kuwa na nini? Na ufahamu. Hii ya pili inasema hivi, huo ufahamu sasa ulionao juu ya uzao na urithi inatakiwa iendane na ufahamu wa matumizi ya hiyo nafasi ya uzao na urithi. Kwa sababu unaweza ukawa na ufahamu juu ya uzao na urithi, lakini usiwe na ufahamu juu ya matumizi ya hiyo nafasi. Tunaanza kuelewana vizuri wa Kristo? Tanielewa. Lengo langu nataka niwapeleke kwenye agano kule mwishoni. Kwa kweli hii nzito eh? Taratibu utanielewa. Ukiangalia mstari wa 13 wa ile Luka tulosoma sura ya 15 mstari wa 13 inasema hivi: hata baada ya siku si nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake zote huko kwa maisha ya uasherati. Hiyo sehemu ya kwanza. Ukienda mstari wa 29, akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Haya, nikazie macho nikusaidie. Wote wawili walikuwa hawajui matumizi ya nafasi ya urithi. Huyu mdogo tulimsifia pale, amejua kwamba ana urithi, lakini akakosea kwenye matumizi. Huyu mkubwa naye japokuwa alikuwa hajui, akapewa urithi, akakosea kwenye matumizi. Yaani leo anakuja analalamika, baba mimi hujanichinjia mbuzi. Babake anamwambia, hey, wewe mbona hivi vyote vilivyoko hapa ndani vya kwako? Yaani ungetaka kukamata mbuzi hapa, mbona ungekosha chinja kitambo? Unaanza kunielewa vizuri? Yaani kumbe mbuzi aliyeliwa na mdogo wake wa kwake. Yaani jamaa kaenda akapiga vya kwake, alafu karudi ana share na blaza. Huyu blaza analalamika, imekuwaje huyu kachinjiwa mbuzi hapa? Baba anamwambia, jamani, hivi nilivyo navyo vyote vya kwako, tunathibitishaje hilo? Ule mstari wa juu kule tuliposoma, tulipokuwa tunaanza mstari wa 11, Biblia inasema hivi, mdogo alipoenda kuomba urithi, baba yake akawagawia, hakumpa mdogo peke yake. Sasa huyu mwingine akabaki nyumbani. Tunaweza tukamsifia mtoto mwema, ila hajui matumizi, kwa sababu ile nafasi alipewa. Kwa hiyo shida inakuja kwenye matumizi. Ni sawa na watu waliookoka. Wapo watu ambao wameokoka, wamepewa karama za rohoni, wamepewa karama za uponyaji, wanazitumia vibaya. Wamejua kwamba ndani ya Kristo wana hicho kitu, lakini matumizi wanakosea. Lakini wengine wameokoka, wanacho, hawatumii. Umeona tofauti ya Wakristo walivyo? Labda ngoja nirudie tena. Wengine wamejua kwamba ukiwa mwana wa Mungu unaweza kufanya miujiza, unaweza ukaombea watu wakapona, unaweza ukatoa unabii, unaweza kufanya nini. Wengine wanatumia kwa kujua kwao, wanajua walichonacho, hawajui matumizi. Wengine ndio hawajui kabisa kwamba wanavyo. Akiingia kwenye maombi ndio utaelewa. Baba, kila siku mimi tu, nini mwanangu? Mimi tu, yani hela hamna. Umesoma kwenye nafasi yako ya urithi kuna nini? Hasijasoma. Haya, sawa. Kwa sababu siku zote usiishie tu kufahamu kwamba una urithi, Ujue namna ya kuutumia. Hiyo ni muhimu sana kwa Kristo. Utakapotoka hapa, mwishoni tutaomba pale kwamba unajua umeokoka. Sitasahau mtu mmoja alifukuzwa kazi kwa sababu alikuwa anachelewa ofisini. Akiulizwa kwa nini unachelewa ofisini, anasema Biblia inasema fedha na dhahabu na vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hata ofisi ni ya Mungu wangu, ni ya baba yangu, naweza kuja muda wowote. Ah, sawa. Mama mmoja akapewa lifti kwenye gari, akapelekwa mpaka kanisani. Aliposhuka akafunga mlango akasema asante Yesu. Yeye baba akamwambia njoo mama, samani samani kwanza kuna kitu nataka nikwambie, hebu ingia. Alipoingia baba akaloki milango akamrudisha mpaka alipomtoa, akamwambia haya, mwambie Yesu akupeleke. Shida yake hakujua namna ya kuitumia nafasi. Tumepewa vitu vingi ndani ya Kristo, ila tunashindwa kujua namna ya kuvitumia. Wengine wamejua namna ya kuvitumia, wanavitumia vibaya. Huyu kapewa, kaenda kala na kahaba. Huyu kapewa, kaviacha, anaviangalia. Analalamika. Unalalamika kwa mbuzi yako. Yaani unakuta mbuzi imechinjwa kule ndani, watu wanakula, mimi siingii ndani. Unagoma kuingia kwenye nyumba yako eti kwa sababu kaja mgeni. Kumbe kutokana na maelezo ya baba yake alikuwa na uwezo wa kuingia ndani kumwambia haya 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 haya, nje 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 nje, na glasi ya juisi weka hapo, acha we, acha. Mwenye nyumba nimekuja, analalamika, anagoma kuingia ndani kwake. Unamsuzia mgeni nyumba, kosa lako. Baba yake anamwambia bwana we, hivi vyote hivi kwako. Ndio Kristo wangapi wanasusa maofisini? Anafanya biashara siku mbili tatu anasusa. Akikemewa na bosi tayari amevimba, amejaa hapa, kuna kitu anakunywa maji akiendi. Ana hasira. Mi ofisi bwana wananionea sana. Ajui. Anasusa. Mbaba anamwambia mkewe huna akili. Mama anasusa kabisa. Sawa. We, mimi sina akili uliokuwa unakuja nyumbani usiku kuchungulia dirishani. Kabisa. Ukishajua nafasi yako ya urithi, kwanza jua na nafasi ya matumizi yake. Ukishajua nafasi ya matumizi yake itakusaidia. Ile kuwa mwana wa Mungu, ndani yake unajua kuna kibali. Kwa biashara yangu nitakayofanya nitakuwa naomba kibali kije juu yake. Lakini pia nimepewa uwezo wa kumiliki na kutawala. Siwezi kumiliki na kutawala bila kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo hivi zote zimo zimekaa humu ndani, zimekaa. Kwa unajua namna ya kuzitumia. Nimepewa jina la Yesu nilitumie, lakini nalitumiaje? Sisahau mtu mmoja nikamsikia kwenye maombi pale ndo nilichoka. Yaani amekaa kwenye maombi ameng'ang'ana, katika jina la Yesu ninakuamuru Yesu, ponya, ponya. Kwanza nikaganda kwa sababu bwana huyu jamaa amepanda kiwango. Amepewa jina la Yesu, angalia anavyolitumia. Anamwamuru sasa. Wakristo. Namba tatu na ya mwisho. Nafasi yako ya urithi, nafasi yako ya urithi kulingana na uzao wako. Narudia tena, nafasi yako ya urithi kulingana na uzao wako ipo, hata kama hujui ipo au huhitaji kujua, ila ipo. Hii ndio komesha sasa. Nafasi yako ya urithi katika uzao ipo, hata kama hujui, hata kama hutaki kujua, hata kama hutaki kuitumia, nafasi yako mpendwa wangu iko pale pale. Kwa hiyo mimi nikutie moyo tu, kuanzia leo ni baraka yote iliyo ndani ya Kristo kwenye maandiko sawasawa na neno la Bwana na mapenzi ya Mungu, itumie mpendwa wangu, kwa sababu hata usipoitumia ipo. Yaani wewe kuwa mwana wa Mungu, aisee, kutumia inavyopasa sawa na neema ya Mungu, bila kutumia vibaya, kwa sababu ipo. Huyu mwana mpotevu hakutumia urithi wake, lakini baba yake hakumnyang'anya. Alimwambia hivi vyote vilivyomo ndani ni vya kwako, hata kama sijai kuona ukitumia, ila ni vya kwako. Hata kama sijai kuona ukifanya chochote, ila ni vya kwako. Tumia mwanangu, usilalamike kwa ajili ya mdogo wako, tumia. Hata kama hujui, ipo. Wakristo niwatie moyo. Mpendo ulioweko hapa nikutie moyo. Unayenisikiliza nikutie moyo kwamba wewe kuwa Mkristo, kuitwa mzao mteule, Mungu amekupa vitu vingi. Hata kama hutaki kujua, jua kabisa kwamba hivyo vitu vipo. Siku utakapoenda mbinguni ukaambiwa chakula chako kilikuwa kwenye tiketi yako msalabani, utasikitika sana. Siku ukienda mbinguni ukiambiwa gari lako, fedha zako, majumba yako yalikuwa kwenye ukiri wa kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utalalamika sana. Kwa hiyo jamani, watie moyo. Kama mikuku duniani ipo, tule. Magari tuendeshe tena mazuri mazuri, sawa? Nguo tuvae, sadaka tutoe, tuishi kwa furaha. Oh, usitegemee kuna mfuraha mwingine, ndo hapa hapa. Tumepewa nafasi ya kuishi, tuitumie ipasavyo. Hata usipotaka kuitumia. Yaani leo nataka kusema sitaki kuishi. Kama umepangiwa kuishi miaka 70 utaishi tu, hata kama hutaki. Hujaonaga mtu anaenda anajifunga na kamba anataka kujinyonga afi. Ipo. Nafasi ipo. Mungu alisema hata kama, yani siku ya mwisho utafufuka katika wafu, si ndio? Amesema siku ya mwisho utafufuka katika hiyo, hata kama ukikataa utafufuka tu. Mzee mmoja alisema hata kama ukiingia baharini ukaliwa na samaki, samaki akaliwa na mtu, mtu akaliwa na simba, simba akauawa, utafufuka tu. Kwa sababu hiyo ipo. Vivyo hivyo kwenye urithi wa Kristo. Niwatie moyo vijana mlioko hapa, hamfanani na watu wengine, nyinyi ni wa tofauti. Wamama mlioko hapa, nyinyi sio kama mama wengine, nyinyi ni wa tofauti. Nyinyi tayari mmeshapewa urithi. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Hakuna mume anayeondoka bila urithi, hakuna yatima anayeachwa bila urithi. Kwa hiyo Mungu anaingia, ana chip in. Kwa sababu nini? Ana hela zote za kutosha kutunza yatima, kutunza wajane, kutunza watu wanao shida. Anao hiyo nafasi. Wewe uliyempokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, kuna kitu amekuandalia. Ndiposa zamani walikuwa wanaimba wimbo, tumeahidiwa ufalme mwema, hata tukifa tutatawala tena. Kwa nini? Ipo hiyo nafasi. Mwambie jirani yako ipo. Mwambie tena kwa sauti, ipo. Lazima ujue una nafasi ya urithi, itumie. Sawa baba, itumie. Sio kwa ubaya, ila itumie. Utajuta mbinguni ukikuta kule umeandikiwa jumba, utajuta. Itumie. Si ndio mpendo wangu? Itumie binti. Safi, una nafasi nzuri, tumia. Wewe ni Mkristo. Gharama yako ni Golgotha, gharama yako ni Kalvari. Umepewa vitu vingi kuliko watu wengine wote, itumie. Naomba nimalizie kwenye sehemu ya mwisho alafu tuombe. Nafasi ya urithi unapatikana kwenye uzao kwa njia ya agano. Nafasi ya urithi inayopatikana kwenye uzao kwa njia ya agano, alafu nitakwambia namna ya kuimaintain hiyo nafasi ya urithi kwenye agano kwa njia ya sadaka, ili siku utakapokuja kupanda, ile siku ya kupanda utakuwa unapanda, utaelewa nitakachokwambia hapa mbele. Sadaka ambayo inawaingiza mpaka watoto wako kwenye vitu ambavyo hata wenyewe hawakutegemea kufanya, kwa sababu urithi unaopatikana kwenye agano kwa uzao ni mgumu kuutoa kwenye maisha ya mtu. Na ndio Biblia inasema hivi, haijalishi Waisraeli watamkataa Yesu kiasi gani, bado tu wataokolewa. Kwa nini? Wazazi wao waliwahi kusema siku moja, damu yake huyo iwe juu yetu na watoto wetu. Unaposema damu ya Yesu iwe juu yetu na watoto wetu, maana yake ni wokovu huo. Kwa hiyo hata wakigoma wataokoka tu. Kwa nini? Ile nafasi yao ni agano. Jina la Bwana libarikiwe. Ile sio damu ya Baali, ile sio damu ya Habili, ile sio damu ya Baraba, ile ni damu ya Yesu. Unaposema damu ya Yesu iwe juu yako na watoto wako, umewasaidia wao. Walizani wanamkomoa Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe nafasi ya urithi unaopatikana kwenye uzao kwa njia ya agano. Angalia Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Hapa sasa ndo panakuhusu vizuri Mkristo. Naomba ili wazo, ukiwa unakuja siku ya kutoa sadaka ya kupanda, usisahau utoe huku ukiwakumbuka watoto wako wote, ukikumbuka ukoo wako hata ambao hawajazaliwa na vitukuu. Biblia inasema hivi katika Wagalatia 3:29, na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Ngoja nirudie tena. Na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Hebu sema hivi, kama mimi ni Mkristo, rudia kwa sauti, kama mimi ni Mkristo nimekuwa mzao wa Ibrahimu na mrithi sawasawa na ahadi. Aha, kumbe basi wewe nje ni mdengereko, ndani ni Mwebrania.
Kumbe basi wewe nje ni Makonde, ndani ni Mwibrania. Kumbe wewe nje ni mwana wa Mkumbo, ndani ni mwana wa Ibrahimu. Kumbe wewe nje ni Mwasakafyuka, ndani ni Mkumbo bin Jehova. Kumbe wewe nje, kila mmoja anakuambia ikiwa tu ulikuwa Mkristo, kama ninyi ni Wakristo na unajithibitisha kusema mimi ni Mkristo, basi kuanzia sasa wewe ni mzao wa Ibrahimu. Na ukishakuwa mzao wa Ibrahimu, basi wewe mrithi sawa sawa na hata kama hujanunua kiwanja Israeli unacho. Hata kama hujanunua kiwanja Yerusalemu unacho. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama umeingia kwa Kristo hapa, wewe unakuwa ni uzao, na uzao wako hautokani na damu na nyama, unatokana na ahadi, au kwa wengine wanasema unatokana na agano. Kwa hiyo kama umekuwa mzao wa Ibrahimu, umekuwa Mkristo, wewe umekuwa ni mzao wa Ibrahimu kwa ahadi, kwa agano, umekuwa mrithi kwa agano. Ona sasa hapa. Ona sasa hapa. Ona sasa hapa maana nini? Yaani maana yake kama Mwisraeli analima zabibu kwenye jangwa, alafu wewe unakaa Morogoro, mvua inanyesha mpaka mafuriko, unashindwa kuotesha mboga za majani, hujajua nafasi yako. Kama Israeli ni ndogo namna ile, Tanzania likubwa namna hii, alafu hatuwezi kutembea kwenye ile ahadi, tumefeli mahali. Na ndio maana fuatilia kwenye mambo ya kimataifa, Marekani anapambana kwa namna yoyote ajipendekeze pendekeze kwa Mwisraeli pale. Yaani unaona anapambana kweli kweli. Umoja wa Mataifa wanasema tutasusa sisi, tutasusa biashara. Tutasusa. Jamani nasema tu mimi I stand for Israel. I stand with Israel. Mimi niko hapa pamoja na hawa. Mimi niko hapa together na hawa jamaa. Watu wanaongea. Nani rais wa Ufaransa anasema Trump unatafuta balaa. Jamaa anasema hapana. Alafu juzi Umoja wa Ulaya wamekaa wanaweka azimio ya kwamba Marekani tutamwekea na yeye shida kwenye biashara kwa sababu anaisupport Israeli, anataka kuvunja mkataba wa Irani. Jamaa waziri mkuu wa Israeli anapanga safari ya kwenda Ulaya, anaianzia Ujerumani. Haya majamaa yana akili ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi si wa Kristo, nyinyi wenzetu. Sio watu wengi wanajua hizi siri. Na sasa hizi siri zinahitaji imani. Kwa sababu of course ukijiangalia ngozi nyeusi ndugu yangu, pua pana pana, unaona? Macho ndio hivyo ya kindengeleko. Sio, unanielewa vizuri? Au unaanza kusema tu mimi Israeli. Unajua watu wanaweza kufunga kamba wakupeleke kule nani Dodoma pale hospitali ile Mirembe pale kona. Haya ni mambo ya imani. Haya ni mambo ya imani. Ikiwa umekuwa Mkristo, wewe umekuwa mzao wa Ibrahimu sawa sawa na ahadi. Kwa hiyo ukipata muda wa kusoma maisha aliyopitia Isaka, maisha aliyopitia Yakobo, namna Mungu alivyowavusha, alivyowapandisha katikati ya ukame. Katika Mwanzo 26, Isaka anapanda mbegu, anapata mazao katikati ya ukame, katikati ya kuondoka na fimbo. Yakobo anaenda kwa Labani, anarudi na kondoo wengi. Katikati ya utumwa, Yusufu anapewa uongozi katika nchi ya Misri. Katikati ya vita kubwa, wana wa Israeli wanashinda, bahari ya Shamu inapasuka, mto Yordani unapanda. Ile vyote vile ni halali yako. Allah, kuwa Mkristo raha. Ndio maana Mkristo ukute ananuna nuna. Si unajua Biblia inakataza kukunja sura eh? Yeah, Biblia Mungu alimuuliza Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Sijazoea watu wanafanya fanya hivi. Tunataka utabasamu. Nyosha sura. Hiyo ni nafasi umepewa. Biblia inasema ukishakuwa Mkristo, angalia kitabu cha Isaya, Isaya 49. Isaya 49 mstari wa 7 mpaka wa 8. Isaya 49 mstari wa 7 mpaka wa 8. Maandiko yanasema Isaya 49 7 mpaka 8. Andika alafu mimi nitasoma. Isaya 49 7 mpaka 8. Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi yeye aliye anayedharauliwa na wanadamu. Sasa sikiliza. Huyu Yakobo sasa anaambiwa anayedharauliwa na wanadamu. Huyu sasa ni Yakobo ambaye sasa ni mzao wa Ibrahimu kupitia kwa Isaka aliyemtoa Yusufu kule mbele mpaka kwenye ukoo wa Yesu aliyetuacha sisi kama watoto wa Mungu, sawa sawa. Kwa hiyo hii unapopewa Yakobo na wewe unajiconnect hapo katika ulimwengu wa roho, ukipimwa DNA Damu ya Ibrahimu inaonekana katika ulimwengu wa roho. Huko Tanzania inaonekana ya mzee nani, lakini katika ulimwengu wa roho ya Ibrahimu inaonekana, ya Yesu Kristo inaonekana. Kwa hiyo sasa haya maneno anaambiwa watu wa uzao wa Ibrahimu, anaambiwa Yakobo, anaambiwaje? Anaambiwa Bwana mkombozi wa Israeli ambaye ni Yakobo mtakatifu wake, amwambia hivi, yeye aliyedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalume wataona, watasimama, wakuu wao watasujudu, kwa sababu Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli, aliyekuchagua. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Aha, kumbe basi ndani ya familia Mungu anaweza akakuchagua wewe kulijua lile agano ili ufahamu uzao, alafu upitishe urithi kwa ajili ya watu wengine. Maana Biblia inasema hivi, nimekuchagua wewe utakuwa urithi wa watu hawa. Yaani kupitia wewe ukishajua huu ufahamu, ukoo wako ubadilike. Yaani kupitia wewe Mkristo unanisikiliza hapa, ukishajua hii siri, familia yako ibadilike. Wewe sasa unajua, aha, kumbe sisi tulio Wakristo wa St. Alban tayari tumekuwa Wakristo. Kwa hiyo tumekuwa wazao wa Ibrahimu sawasawa na ile ahadi. Lakini wenzangu kuna vitu hawajavijua kwenye jumuiya. Okay, hawajavijua ndani ya fellowship. Sawa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitatumika kama mlango kupitisha huu urithi ambao unatakiwa uende kwenye ule uzao uliopatikana kwa lile agano kutoka kwa Ibrahimu, likapenya kwa Isaka, likapita kwa Yakobo, likaenda kwa Yusufu, kwa Efraimu na Manase na Yuda, likatokea kwa Yusufu, likaibukia kwa Yesu, likapitia kwa mitume, likaja kwetu sisi hapa. Aha, kumbe naweza kupitisha vitu vya namna hiyo. Unaanza kuelewana vizuri wa Kristo. Sio watu wengi wanajua sasa hili, na ndio maana ukishajua hili hutaishi maisha yako peke yako, utaishi kwa ajili ya watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia nitakufanya wewe upitishe vitu. Umewahi kujiuliza vitu vingapi unapitisha kwenye ukoo wako, vya kiroho na vya kimwili? Inawezekana vya kimwili umefanikiwa, maana unasomesha watoto wa ndugu zako, unawasaidia wazazi nyumbani, lakini vya kiroho unapitisha nini? Mungu amekwambia wewe nataka nikutumie nipenyeze urithi. Kwa nini? Wewe umeshajua, umepata hekima na ufahamu kwamba kwenye Ukristo wetu sio tu tumeitwa Wakristo jamani, hatujaitwa tu Wakristo. Yesu hajakuja kufa msalabani pale bure, alikuwa anatafuta kuongeza ukoo, anatafuta kuongeza watoto kwa Ibrahimu, anatafuta kuithibitisha ahadi ya Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Tumalizie sehemu ya mwisho. Sasa tumeshaangalia nafasi ya urithi inayopatikana kwa njia ya agano. Sasa agano la sadaka linavyozalisha nafasi ya uzao yenye kuachilia urithi. Agano la sadaka hili ndio tutalifanyia practice siku mtakayokuja kwa ajili ya ibada hiyo ya kupanda, sawa na viongozi watakavyoipanga. Na mimi namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kupewa nafasi ya kuachilia hii ufahamu kidogo kwenu, kuwapa huu ufunuo ili muutumie vizuri siku hiyo mnapotoa sadaka. Tena unaanzia nyumbani kwako, unaomba kabisa. Nataka nikuelekeze sasa agano la sadaka. Yaani sadaka unaitoa, usiitoe hivi hivi. Unaitoa kwa agano, unaitoa kwa mapatano, unaitoa kwa ahadi. Ili ile nafasi unapoitoa ile sadaka, ile sadaka ikienda inatengeneza agano kwenye eneo la uzao, kwamba Mungu, naitoa hii sadaka sio kwa ajili yangu tu, kwa ajili ya uzao, ili hawa uzao wapate nafasi ya kurithi. Na ndio maana sijui kama watu wengi wanajua vizuri, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, ukipata muda utasoma peke yako. Biblia inasema hivi, palikuwa na mtu akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, jina lake aliitwa Kornelio. Mtu huyu alikuwa akimcha Mungu na alikuwa akitoa sadaka na kuwapa watu vitu. Ilikuwa amekaa kama saa 9 mchana, malaika wa Bwana akamtokea alipokuwa amekaa kwenye mialoni mlangoni pa hema yake. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Kornelio. Naye akashuka akasema, kuna nini Bwana? Akasema, maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Sasa angalia alichomwambia, na zimekuwa ukumbusho. Kwa hiyo mbinguni kuna museum, kuna ukumbusho kwa ajili ya sadaka za Kornelio. Kwa hiyo ukifuatilia, akamwambia tuma watu nenda Yafa wakamuite Simoni Petro. Simoni alitaka kugoma. Kwa nini? Sisi Waisraeli hatuendagi kule kwa mataifa. Mungu akamwambia we pakata adabu yako sawa sawa. Kazi aliyofanya Kornelio we hujawahi kufanya. Yule ni ndugu yako, ameshakuwa mzao yule, pamoja ni Muitaliano. Nenda.
Akaenda, Biblia inasema Kornelio akakusanya watu wengi. Sadaka hiyo aliyotoa yeye peke yake, angalia kazi iliyofanya. Anasema Petro alipofika akakuta wengi. Kornelio akamwambia, Bwana, nilipotokewa na malaika ndio nimekuja kukuita hapa. Tuko hapa tunakusikiliza. Biblia inasema Petro wakati akiongea, mstari wa 44 Matendo 10, ikawa Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia watu wote waliokuwa kwenye nyumba, lakini sio wote walikuwa wametoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Urithi ulipokuja wa Roho Mtakatifu tunaopata kwenye mzao wa Kristo kutokea Kalvari, walipata nyumba nzima kwa sadaka ya Kornelio. Wale watu waliokoka wakaingia kwenye agano la uzao kwa sababu ya sadaka ya mtu mmoja. Hilo ni jambo la kulijua sana. Sadaka za maalum kama hizi ambazo mnasema mnajiandaa kabisa, tutakuwa na sadaka ya kupanda maalum kabisa, lazima uhakikishe unabeba ndoo siku hiyo, unabeba mzigo wako wote siku hiyo. Mimi nakumbuka zamani kulikuwa na mahindi ya mgao. Bwana, watu walikuwa wanapata familia. Hey, yani anachukua vitoto vyake vyote vinakaa kwenye foleni. Labda hujaelewa, unakumbuka shida ya maji? Sio kama umeishi kwenye shida ya maji. Mtu anakuja na vidumu, anapanga kwanza ndoo, alafu anapanga vidumu vingi, vile vidumu kila kimoja ndoo pale. Akitoka akienda akishamimina analeta sasa, niliweka boya hapa. Niliweka boya. Anapitishia tena na ndoo nyingine za maji. Kwa nini? Kwa sababu sadaka unapoitoa unaweka agano. Wanaosoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, ukipata muda soma. Inasema hivi, wanao walikuwa wanafanya karamu kwenye nyumba ya ndugu yao mmoja mmoja. Alafu akimaliza kufanya karamu, Ayubu anaamka asubuhi na mapema, anaenda kutoa sadaka. Anasema hivi, labda yamkini hawa watoto wangu wamefanya dhambi na kumkufuru Bwana. Yeye ndo anatoa sadaka kwa ajili ya familia nzima, anawapatanisha na ile sadaka. Maana yake sadaka inaweza ikatolewa fellowship, sadaka ya kupanda ikawapatanisha St. Alban nzima na Mungu, yani nzima, kwa sadaka iliyotolewa fellowship. Sadaka inaweza ikatolewa kwenye fellowship ya kupanda ikapatanisha Anglican Diocese ya Dar es Salaam nzima kwa ajili ya hiyo sadaka, na agano lingine jipya likafungwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo njoo na mentality hiyo, njoo tengeneza agano. Tengeneza agano kwa ajili ya Diocese ya Dar es Salaam, tengeneza agano kwa ajili ya St. Alban, tengeneza agano kwa ajili ya familia yako, tengeneza agano kwa ajili ya ofisi. Hata kama hawajui, wewe unatengeneza agano. Kwa hiyo sadaka unayoipanda wakati. Kwa nini? Ile agano ukilitengeneza linaachilia uzao. Ule uzao ukiuachilia inaenda kwenye urithi. Wataanza kupokea vitu ambavyo wao wenyewe walikuwa hawajui kwamba wanavihitaji. Utashangaa sharika nyingine na sehemu nyingine za kanisa za Anglican wanaanza kupokea uamsho, nguvu ya maombi inaibuka, injili inaibuka tena, hawajui. Watu wa Fellowship St. Alban walipanda wakatengeneza agano, lile agano limetoa urithi na wao wanaenjoy mahali popote pale. Hiyo lazima ikae kwenye kichwa chako, lazima uje nayo. Unakuja kuweka agano ili kutengeneza uzao. Wengine ni yatima, hawajapatanishwa na Mungu bado. Wengine ni wajane, hawajajua nafasi ya kutumia ya uzao katika Mungu. Sasa unataka wewe uwakomboe hao wajane wote, huna hela ya kuwapa, huna hela ya kuwasaidia wajane wote wa Anglican na Dar es Salaam, huna hela ya kuwasaidia yatima wote wa Dar es Salaam, huna. Unafanyaje sasa? Unakuja kwenye madhabahu, unapanda sadaka. Ile sadaka ukipanda unamwambia Mungu, hii nataka nitengeneze agano juu ya wajane wote wa Dar es Salaam waliopo hapa wa kanisa la Anglican, juu ya yatima yote. Nataka kuanzia leo wape ufahamu ya kwamba wao hata kama wamefiwa na waume zao bado Mungu ni mume wa kwao, hata kama wamefiwa na wazazi wao bado Mungu ni baba yao. Kwa hiyo kuanzia leo wabadilike ufahamu wao, watumie uzao wa Mungu ili wafanikiwe kupata urithi ambao wazazi wao wa damu hawajawapa. Hilo unaliweza kulifanya. Kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka wa 18 tuliwahi kusoma. Mwanzo 22 15 mpaka 18. Maandiko yanasema Mwanzo 22 15 18, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda nao hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Na katika uzao wako mataifa yote, hebu sema mataifa yote. Ngoja nikupe siri Mkristo. Kuna watu wanaishi kwa sababu Wakristo tupo. Kuna watu wanapata raha kwa sababu Wakristo tupo. Na kama hujui, nenda kasome kitabu cha Ufunuo au nenda kasome katika kitabu cha Wakorintho. Paulo anasema wazi wazi, kinachozuia Ile roho ya mpinga Kristo na mateso na dhiki kuu ni kwa sababu kanisa bado lipo. Anasema hivi, likiondolewa ndipo lile chukizo la uharibifu litakapoonekana. Bila lile kuondolewa, chukizo la uharibifu halitaonekana. Kwa hiyo amani ya dunia sasa hivi ni kwa sababu kanisa lipo. Furaha ya dunia sasa hivi ni kwa sababu kanisa lipo. Kuna watu wa ukoo wako wanaishi kwa sababu wewe upo. Sasa ili kuondoa huo mzigo, wapandie sadaka. Ukiwapandia sadaka, unatengeneza agano. Tengeneza agano, linaachilia uzao. Likiachilia uzao, lina provide urithi wao, na wao waanze kuenjoy. Maana Biblia inasema hivi, kwa sababu ulimtoa mwanao wa pekee, ulitoa hii sadaka leo, mimi Mungu bin Yehova na hapa kwa nafsi yangu, kwa sadaka hii mataifa yote, Samwel Mkumbo atakuja kuhubiri injili duniani miaka ijayo, kwa sababu wewe leo umekubali kumtoa mwana wako wa pekee, na atajibarikia kupitia wewe. Atazunguka Tanzania nzima na nje ya Tanzania kwa sababu wewe leo. Inatosha bwana. Tupigie kinanda tuombe tuondoke. Maana hapa tunaweza tukakaa kweli mpaka kesho. Nikianza kuchambulia sasa uko ndani namna ambavyo unaweza kuwa Mwisraeli wa rohoni, alafu kaanza ku practice tabia za Uisraeli wa rohoni, namna ambavyo unaweza kupata kibali katikati ya watu wengi waliochaguliwa na mfalme, wewe ukapata nafasi, namna ambavyo unaweza ukakataa promotion moja ili upate promotion nyingine kama Daniel, unakataa chakula ili uonekane una akili zaidi ya watu wengine, namna ambavyo unaweza ukakaa katikati ya watu ambao wanarushwa, wanakuchukia ofisini, lakini bado ukaendelea kusurvive kama Daniel alivyokaa kwenye tundu la simba. Hujajua hayo mambo yote matamu huko ndani. Wakristo, Mungu awabariki sana. Nyosha mkono wako mmoja juu. Alafu tamka maneno haya. Sema, "Ee Bwana Yesu, kwa kifo chako msalabani na kwa kuwa nimekuwa Mkristo, mimi ni mzao wa Ibrahimu sawa sawa na ile ahadi. Kwa hiyo nina urithi. Ninaomba kwenye maisha yangu unisaidie mahali popote ambao na ambapo ule urithi haujaonekana, unisamehe. Yamkini nimeshindwa kujua, unirehemu. Lakini leo ninakuja kwako, ninaomba nafasi yangu ya uzao na nafasi yangu ya urithi kwa kifo cha Yesu msalabani, kwa ahadi ya Ibrahimu aliyopewa na Bwana, nirejeshewe, nirejeshewe, nirejeshewe kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye hali yangu ya kiroho, ndani ya kanisa, Dayosisi ya Dar es Salaam, turejeshewe nafasi ya uzao na urithi katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu tumwambie Bwana kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki jina lako, tunaliinua kwa wema wako na uweza wako na mapenzi yako yaliyo mema. Umetupa nafasi ya uzao kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, ili nasi tuhesabiwe haki katika Ibrahimu. Japokuwa tulikuwa sio taifa la Bwana, tumefanyika kuwa taifa kwa toleo moja la Yesu Kristo pale msalabani. Tunayo haki ya kupata nafasi yote ya uzao wa Ibrahimu, lakini tunaona wapo watoto wetu ambao maendeleo yao ya shule sio mazuri, zipo familia ambazo magomvi na umaskini umetawala, hakuna amani, hakuna pesa, hakuna utajiri, hata watu wakifanya kazi hakuna maendeleo, kwa sababu bado hatujakaa sawasawa kwenye agano lile ambalo Ibrahimu alipewa la kumiliki na kutawala, la uzao kushinda. Nasi Bwana tunaomba katika jina la Yesu turejeshewe. Tunaomba rehema na toba mahali popote ambapo tulipokonywa agano letu kwa ibada za miungu na mambo mbalimbali ndani ya koo na familia, turejeshewe ili tuweze kung'aa kwenye ofisi zetu, ili tuweze kung'aa kwenye kazi zetu, ili tuweze kung'aa kwenye kilimo na biashara, katika